Kalembe Ndile alikuwa anapiga kelele sana. Kile chama chake cha Tip Tip kila mtu alikuwa anajua. Sasa hicho chama, mwenye alichukua chama na pengine hajamlipa, sababu kila wakati hata tukiwa hospitali alikuwa anasema mimi ninadai Tip Tip yangu, nirudishiwe Tip Tip yangu. Nilipatia mwenye aliniambia niye kusema na kulipa. Sasa mwenye huyo mwenye alisema yeye ndiye mwenye kusema na kumlipa, amlipe Tip Tip yake. Kalembe alifanya kazi mingi sana Kibwezi. Alifanyia watu wengi, watu walifurahia mashamba na maneno mingi sana mnajua. Lakini kuna kitu moja tunataka kumkumbuka naye. Hapo mbeleni tulikuwa former President Mwai Kibaki. Wakati wa kampeni alikuwa hapa Mbuinzau. Na wakaongea maneno mengi, lakini kuna kitu ambayo Kalembe Ndile alimuomba na President Kibaki akakubali kwa roho safi, akasema iendelee hiyo. Ni barabara ya kutoka hapa Mbuinzau kwenda mpaka Loitoktok. Kuna hiyo barabara ya kutoka Mbuinzau mpaka Loitoktok. Tunaomba rais ambaye yuko sasa hii atimize hiyo ndoto ambaye Rais Kibaki alikubali na akasema ibanuliwe, iopeniwe kutoka Mbuinzau mpaka Loitoktok. Ndio sasa ndoto ya Kalembe hata tukimzika, sababu hiyo ndio timizo ambao haikufanyika. Zile zingine zote aliahidiwa na president zilifanyika, hiyo ndio haikufanyika peke yake. Kwa hivyo tunaomba rais wetu President Uhuru Kenyatta open hiyo road, hata akiwa anatuwekea tu murram from Mbuinzau to Loitoktok. Pia cha mwisho, Kalembe alikuwa kwa bodi ya Tanath na hicho kiti kimebaki sasa bila mtu. Tunaomba sababu bibi yake ako na ameachiwa watoto na watoto ni, unaona hiyo fees ni mingi sana. Huo wakati umebaki, tunaomba rais wetu mpendwa abe bibi yake hiyo nafasi, hiyo board member, ndio amalizie kusomesha watoto wake. Asanteni sana.